Wasimamizi haitokuwa chini ya watu wawili. Wale wasimamizi ambao watakaokwenda kugawa mali hizi wanatakiwa wawe wawili kwenda mbele, watatu, wanne, wawili, watano, sita na kuendelea. Lakini mtu mmoja peke yake itakuwa ugawaji huu haukubaliki. Ni lazima wawe ni watu wawili na kuendelea. Hiyo ni nukta ya nne. Nukta ya tano, wa idha daa ahadu sharikaini, na pindipo atakapokuwa amemuita mmoja ya washirika wawili, akamuita sharikahu, akamuita mshirika wake, ila qismatin, akamuita katika kugawa, ma la darara fihi, katika mali ambayo hakuna madhara ndani yake, yani ni kitu ambacho kisichokuwa na madhara ndani yake, basi lazima al-akhar, itamlazimu yule mwingine ijabatuhu, kumuitikia, kwa sababu huu ni mgao ambao hauna madhara ndani yake, ni ukweli, ni uwazi, watagawana sawa kwa sawa, hakuna kudhurumiana wala kufanyiana khadaa. Basi itamlazimu yule mwenzake amuitikie. Nukta ya sita, wa idha kana maa almuddai, na pindipo itakapokuwa pamoja na mlalamikaji, yule ambaye ni mlalamikaji, atakapokuwa yeye mlalamikaji bayina, ana ushahidi, ushahidi ambao anaoutoa juu ya jambo lake fulani, ushahidi upo, basi samiaha alhakim, yule kadhi ushahidi huo atausikia, atausikia kwa kina na kwa utuvu. Wa hakama lahu, na ikiwa ataridhika na ushahidi ule ukamkinaisha, basi atahukumu yeye kumpa haki biha, kwa ushahidi ule. Lakini wa in lam yakun lahu bayina, ikiwa yule mlalamikaji yule akiwa hana ushahidi, katoa maneno tu lakini hakuna ushahidi, basi falqaulu, basi kauli ya kufuatwa, kauli ya kukubaliwa, qaulu almuddaa alaihi, ni kauli ya mtuhumiwa. Kauli ya mtuhumiwa ndiye ambaye itakayesikilizwa, itakayefuatwa, lakini kwa masharti, biyaminihi, pamoja na yamini yake ambayo atakaokuwa yule mtuhumiwaji ameapa. Lazima aapishwe yule mtuhumiwaji.
Aape.